Katika uzinduzi wa Sekretarieti ya Tiba Utalii leo, mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili Profesa Mohamed Janabi amesema wamepeleka maombi kwa serikali juu ya kuanzisha viza ya utalii wa matibabu. Hayo ameyabainisha jijini Dar es Salaam, ambapo amesema bara la Afrika linatumia bilioni 1.4 za Kimarekani kuwapeleka wagonjwa nje ya bara.
Sababu kubwa iliyotuleta hapa ni kwamba tumekuja kuzindua sekretarieti yetu ya tiba utalii au medical tourism. Sasa sisi kama kamati tumekuwa tukifanya hii kazi kuratibu, kuleta wanaita awareness, kuwajulisha Watanzania kuhusu hili swala la medical tourism au utalii tiba. Kama tulivyoeleza ndani wakati tunatoa speech yangu, bara letu la Afrika linatumia bilioni 1.4 fedha za Kimarekani kupeleka wagonjwa bara la Asia, Ulaya pamoja na North America, na hasa bara la Asia, India to be more specific. Sasa mnajua nchi yetu kwa miaka karibu sasa 10, kwa uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali tumepunguza idadi kubwa sana kwa asilimia 95 wagonjwa kupeleka nje. Na tunaendelea kufanya hivyo mpaka tutakapoweza kupunguza zaidi. Lakini nia yetu sasa hivi sio kupunguza zaidi. Sasa hivi nia yetu ni kuwa kivutio na kuweza kuchangia. Tumejiwekea lengo kwamba katika hawa watalii milioni 5 kufikia mwaka 2030, sisi kama upande wa afya tunaweza kupata watalii 500,000 wanaokuja kwa ajili ya tiba, na hata hao wengine milioni 4.5 watakaokuja, na uhakika watakuwa mmoja, wawili, watatu, wanne wanaweza kaugua, wawe na uhakika wa tiba katika hospitali zetu husika. Kwa tukiweza kufanikiwa katika hizi hospitali nne, ni 100% tuta roll out kwa ajili ya hospitali zetu zingine za kanda, za mikoa, RRH na mpaka huko chini kabisa. Sasa upande wa pili sio kwamba tu tunafanya kwa ajili ya wagonjwa kutoka nje, hata wale Watanzania wachache ambao wana nafasi zao tunajaribu kujitangaza ili wajue hizi huduma. Unataka kuwekewa betri ya moyo, unaweza kwenda Jakaya Kikwete. Unataka kuwekewa figo, unaweza kuja hospitali ya Taifa Muhimbili, unaweza kwenda Benjamin Mkapa. Una tatizo la sickle cell, una tatizo la hemophilia, una tatizo la saratani ya damu, unaweza kuja hospitali ya Taifa. Una uvimbe mkubwa katika kichwa, unaweza kuja hospitali ya Taifa Muhimbili, unaweza kuja Moi ukafanyiwa. Una tatizo kubwa la mgongo, unaweza kuja hospitali yetu ya Moi. Unataka kupigwa mionzi, hospitali yetu ya Ocean Road inafanya hicho kitu. Hospitali ya Taifa sasa hivi ina mtambo mwingine mkubwa. Umepata kiharusi na unataka umepooza upande mmoja, na ni kwa sababu damu imeganda kichwani, Hospitali ya Taifa Muhimbili ina mtambo mpya kabisa ambao unaanza kazi tarehe 1 mwezi huu wa 6 unaokuja. Unaweza kuja pale tukaweza kufanya hiyo, na ni procedure isiyozidi lisaa moja, ukatoka pale unatembea. Kwa hiyo haya yote ni katika uwekezaji. Vile vile kamati imejaribu kushauri serikali, imepeleka maombi kwa serikali kufikiria nchi yetu haina visa ya utalii tiba, medical tourism. Kwa ni kitu kimoja tutakifikisha wizarani katika taarifa yetu hii inayokwenda kuiomba serikali kuu iweze kuanzisha visa ya medical tourism ili mtu anapotaka kuja kutibiwa iwe ni rahisi zaidi kuja, kwa sababu badala ya kutumia visa ya utalii. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo kamati inafanya. Mmeuliza kuhusu hawa wenzetu madaktari pamoja na wale sio madaktari ambao wanaondoka mwishoni mwa wiki hii tunaozungumza kwenda India. Yes, na hii ni kamati imeweza kumobilize hela zake chache kuweza kuwapeleka hawa. Dhumuni kubwa wanaokwenda India hawa. Mnajua nchi yetu vifaa ni vingi sana sasa hivi na vifaa vya hali ya juu kabisa vya tiba. Ambalo tuko nyuma kidogo ni ile hospitality, ile huduma bora. Kwa tunapeleka hii timu kutoka hospitali zetu Za hospitali ya Taifa Muhimbili, hospitali ya Moi, hospitali ya Jakaya Kikwete na hospitali ya Ocean Road, wanakwenda kama watu 10. Hawa wanakwenda kutizama kule na kujifundisha ile customer care ikoje, hospitalization.
Kwa jina naitwa Dr. Asha Mahita. Nimekuja kwa niaba ya wizara, naratibu matibabu ya wagonjwa nje ya nchi, lakini pia naratibu masuala ya tiba utalii katika Wizara ya Afya. Leo hii tumekuja kuzindua secretariat katika hospitali nne za Ocean Road, Muhimbili, JKCI na Moi ambazo zitaratibu masuala ya tiba utalii katika hospitali zao. Dhana ya tiba utalii ni kwamba tunataka kuhakikisha nchi yetu ya Tanzania kwa ukanda huu wa Afrika na kusini mwa Afrika kwamba ni kiwe kitovu cha masuala ya tiba utalii, kwamba sasa hivi tunahitaji tupate wagonjwa wengi kutoka katika hizo nchi kuja kutibiwa hapa kwetu nchini kutokana na uwekezaji mkubwa ambao serikali umefanya katika kuboresha huduma za afya. Kwa hiyo wakija hapa kama nchi tutanufaika, tunaendelea kukuza mahusiano ya kidiplomasia, lakini pia kuongeza uchumi wa nchi na pia uchumi wa mtu mmoja mmoja, kwa sababu ishu ya tiba utalii inajumuisha wadau mbalimbali katika eneo hili. Kwa hiyo sisi hapa kama wizara tumeweza kuambia hospitali zetu sasa hivi tumeboresha huduma, lakini sasa huduma inaenda sambamba na kuwa na hospitality nzuri, yani caring nzuri, customer care nzuri, yani mgonjwa anapokuja pale ahudumiwe vizuri, kauli nzuri, yani asizungushwe. Lakini tumewasisitiza kwa kuwa leo tumezungumzia ishu ya tiba utalii, lakini na wananchi wengine wote wa Tanzania wasije wakasahulika kwamba umetoa tiba nzuri kwa mgeni alafu ukasahau kutoa tiba nzuri kwa Mtanzania.